Ukiwa kama mdau wa soka na mfuatiliaji wa soka, hapa karibuni kumekuwepo na utambulisho wa jezi ambayo itavaliwa pale Young Africans Sports Club ambayo ni jezi nambari 6. Awali ilisadikika kwamba jezi hii itavaliwa na Jonas Gerald Mkude, lakini siku masaa machache yaliyopita Mkude ametambulishwa pale Young Africans Sports Club, lakini still bado anavaa jezi nambari 20 ambayo hata kule Simba Sports Club alikuwa anavaa jezi nambari 20. Ikumbukwe kuwa Simba Sports Club walitangaza rasmi kuistafisha jezi ya Jonas Mkude ambayo ni jezi namba 20 kwa muda mpaka pale ambapo kijana kutoka kwenye senior team yao akifanya vizuri, kwa hiyo ndo akifanya vizuri, kwa hiyo kwa kumuenzi Mkude ndo anaweza akamkabidhi, lakini otherwise nimeona kwamba jezi ile imestafishwa. Kwa hiyo ni heshima ambayo Jonas Mkude amepatiwa kule Simba Sports Club licha ya Jonas Gerald Mkude kuangukia kwa wananchi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini Mkude amekaa Simba muda mrefu sana, alafu kwa nini anakuja kusaini Young Africans Sports Club. Jibu ni rahisi sana. Of course Simba Sports Club imeshampa mkono wa kwaheri na inamtakia la heri kwenye maisha yake ya soka. Kwa hiyo Mkude mpaka kitendo cha kupewa thank you na Simba Sports Club hawezi kuendelea kuforce kusalia Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima ataangalia maisha mengine ya soka, ataangalia changamoto nyingine za kimpira, hata kama ni mpenzi wa Simba, lakini itafika time ataangalia namna nyingine ya kuweza kusurvive kwenye masuala ya soka, kwa sababu anaamini umri alionao unamruhusu aendelee kucheza mpira. Lakini tukirejea kwenye jezi namba 6, of course watu wengi tulidhani labda Mkude anaweza akavaa jezi nambari 6, lakini mpaka sasa exclusive ama tetesi ambazo tunaweza tukazikupatia, issue ya Chama kule Simba Sports Club nadhani imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata sisi pia kwenye video iliyopita tumeizungumzia kabisa ya. Kwa hiyo Young Africans Sports Club nao pia wapo kwenye mawindo kuhakikisha wanamuinda Chama, wanampata Chama, wanapata saini ya Chama. Kwa hiyo huenda kama Chama atasaini Young Africans Sports Club, yeye ndiye atakayekabidhiwa jezi nambari 6. Kwa hiyo huenda Chama ndiye akawa jezi nambari 6 ambayo Young Africans Sports Club wanaipigia kelele kila siku. Nitakupa facts ambazo zinafanya tu guess kwamba jezi nambari 6 anaweza akavaa Chama. Ikitokea Chama ameenda Young African, atapewa jezi namba 6 kwa sababu of course Chama Simba Sports Club pale anavaa jezi nambari 17. Lakini akija Yanga kuna Farid Musa Malay ndiye anavaa jezi nambari 17. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kwa Farid Musa kubadilisha jezi nambari ya kubadilisha jezi yake, labda kutumia namba nyingine wakati kipindi anasajiliwa alikuwa anatumia hiyo jezi. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile jezi namba 6 atapewa Chama, na tukumbuke jezi namba 6 pale Young Africans Sports Club alikuwa anavaa mwamba kutokea kule Zanzibar, Zanzibar Finest Faisal Salum Feitoto, mzee wa Beauty Beauty, ndiye aliyekuwa anavaa jezi nambari 6, na alikuwa ni kiungo mmoja mzuri sana, mwamba ambaye anapiga boli. Kwa hiyo jezi nambari 6 ina heshima yake pale Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Chama kama akienda Young Africans Sports Club ni wazi jezi nambari 6 itamhusu. Kwa kumalizia pia Young Africans Sports Club wanaelekea wiki ya mwananchi, kuifungua wiki ya mwananchi, na wataanzia kule Mwanza, then tarehe 22 watamalizia Dar es Salaam Benjamin William Mkapa. Na baada ya hapo of course wameahidi kutambulisha wachezaji almost kila siku kuanzia leo, wameahidi kutambulisha wachezaji mpaka itakapofika siku ya kufungua hii tamasha la wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kila siku wanadai kwamba watakuwa wanatambulisha mchezaji na vitu kama hivyo. Kwa mpaka kufika siku ya Siku ya kilele cha wananchi ambao ni tarehe 22 mwezi wa 7, basi Young African watakuwa wametambulisha wachezaji wao wote.